Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu, mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Mwanamke wa Biblia. Mungu akubariki sana kwa kuwa tayari kusikiliza kipindi hiki. Naamini kuna namna ambavyo Bwana atakuhudumia na kukugusa mchana wa leo. Leo nataka nizungumze na wewe tena. Mungu amenipa neema ya kuzungumza na wewe, amenipa maneno haya niweze kuzungumza na wewe mtu unayenisikia au mwanamke unayenisikiliza maneno haya. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Mungu anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Mungu anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Tusome maneno ya Mungu kwenye kile kitabu cha Nyakati, kitabu cha Nyakati sura Nyakati wa pili, sura ya 25, ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Basi ikawa alipopata nguvu katika ufalme wake, akawaua watumishi wale waliomuua mfalme babaye. Lakini watoto wao hawakuwaua, ila alifanya sawasawa na hayo yaliyoandikwa katika Torati, katika kitabu cha Musa, kama Bwana alivyoamuru akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya baba, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe. Tena Amazia akawakusanya Yuda, akawaweka sawasawa na nyumba za baba zao, chini ya maakida wa maelfu na maakida wa mamia, naam Yuda pia na Benjamini, tangu mwenye miaka 20 na zaidi akawahesabu. Akaona ya kuwa watu wateule 300,000 wawezao kwenda vitani, waliozoea mkuki na ngao. Akaajiri pia watu mashujaa 100,000 wa Israeli kwa talanta 100 za fedha. Lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja nao na pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Naomba nirudie mstari wa 7, anasema, lakini mtu wa Mungu akamjia akasema, E mfalme, usiwaache jeshi la Israeli waende nawe, kwa kuwa Bwana hayupo pamoja na Israeli, yaani wana wote wa Efraimu. Lakini ukitaka kwenda, aya, jitie nguvu upigane, Mungu atakuangusha mbele ya adui, maana Mungu anazo nguvu za kusaidia na kuangusha pia. Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyeje zile talanta 100 zilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Mstari wa 9 narudia, anasema, Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini tuzifanyeje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu, Bwana aweza kukupa zaidi sana kuliko hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo na kama nilivyokuambia, nataka nizungumze na wewe ambaye unanisikiliza, mwanamke unayenisikiliza, au mwanaume au mtu yote ambaye unasikiliza kipindi hiki, kwamba Mungu anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Ukisoma kitabu hiki au maneno haya ambayo nimewambia kutumia kitabu hiki cha Nyakati sura ya 25, Nyakati wa pili sura ya 25, tunamuona mfalme Yuda alipotaka kwenda vitani. Alipotazama jeshi lake aliona ni dogo, alitaweza kuwashinda au kuwakabili maadui. Alipotazama lile jeshi alilokuwa nalo, aliona kama lile jeshi lake ni dogo hivi, aliwezi kuwakabili maadui na wala aliwezi kushinda. Lakini tunaona kwamba alichokitamani pale, alitamani aazime jeshi la Israeli ili litamani kwenda pamoja na yeye. Na nafikiri aliangalia historia la majeshi ya Israeli jinsi yalivyokuwa yakishinda vita. Kwa hiyo akaona kulingana na jeshi langu lilivyo dogo ambavyo aliwezi kuwakabili maadui, basi niazime jeshi jingine la Israeli liweze kutusaidia, liweze kunisaidia kuweza kuwakabili maadui zangu. Na aliamini kwa sababu ya namna ambavyo jeshi la Israeli lilivyokuwa likipigana na kushinda vita. Kwa hiyo aliamini kwamba akiliazima lile jeshi la Israeli ataweza kushinda. Kumbe nyakati hizo Bwana alikuwa amewaacha Israeli, hakuwa pamoja nao. Na ukiangalia historia ya nyuma huku, Israeli ilikuwa ikishinda sana vita dhidi ya maadui sawa. Lakini ukiangalia, ukiendelea kufuatilia ni kwa nini walikuwa wakishinda, ni kwa sababu walikuwa wana Mungu aliye hai. Lakini tunaona hapa huyo anasema kwamba niazime jeshi la Israeli liweze kunisaidia kuwakabili maadui zangu. Lakini mtu wa Mungu anatoka kula anamwambia, mtu wa Mungu anatoka kula anamwambia, ili jeshi la Israeli hili Mungu haiko pamoja nao.
Kwa hiyo utakapoandamana nao utashindwa vita. Na kwa sababu Mungu hakuwa pamoja nao, ilikuwa ni lazima washindwe vita. Na ukiangalia historia nyuma, kama nilivyokuambia, wana wa Israeli walikuwa wakishinda vita sana kwa sababu walikuwa pamoja na Mungu. Nikwambie kitu kimoja ambacho nataka nikutie moyo mchana wa leo ni kwamba hakuna namna yote unavyoweza kuwa na Mungu ukashindwa vita. Lakini tunashindwa vita pale ambapo tunamkosa Mungu kwenye maisha yetu. Tunamwacha Mungu kwenye maisha yetu. Tunaona kwamba mtu wa Mungu anamuharati huyu mfalme wa Yuda kwamba hilo jeshi la Israeli unalotaka kwenda nalo, kumbuka halina Mungu kwa sasa. Limeachana na Mungu kwa sasa. Mungu yuko kinyume nao kwa sasa. Ina maana hakuna Mungu katikati ya jeshi la Israeli. Na kwa sababu hakuna Mungu, ulazima wa kushindwa vita ulikuwepo. Na mwanamke unayenisikiliza, ushindi wowote tunaoutaka kwenye maisha yetu, ushindi wote tunaoutaka kwenye familia zetu, ni lazima tuhakikishe tuko na Mungu sawa sawa. Ni lazima tuhakikishe Mungu anahusika katika familia zetu. Ni lazima tuhakikishe Mungu yuko pamoja na sisi. Ni lazima tuhakikishe Mungu yuko pamoja na familia zetu, yuko pamoja na maisha yetu. Hakuna namna yoyote tutashinda kama Mungu hayupo pamoja na sisi. Tunaona huyu mtu wa Mungu anamfuata mfalme wa Yuda, anamwambia hawa watu wa Israeli ulio waazima hawa. Kwa sababu yeye aliliazima lile jeshi akijua lile jeshi lina Mungu. Na kwa sababu alijua hilo jeshi lina Mungu, alikuwa na uhakika kwamba lile jeshi lazima litamsaidia kuwakabili maadui na kushinda vita. Lakini tunamuona mtu wa Mungu anamfuata, nabii wa Mungu anamfuata, anamwambia ili jeshi la Israeli uliloliazima ili jeshi la Israeli ulilolifuata ili halina Mungu ndani yake, limemwacha Mungu ili jeshi la Israeli. Kwa hiyo nina uhakika kwa sababu umelitafuta ili jeshi la Israeli utashindwa vita. Kati ya hasara kubwa ambayo mtu wa Mungu anaipata ni kumkosa Mungu kwenye maisha yake. Kati ya hasara kubwa mtu anaipata ni Mungu kutokuwa pamoja na yeye. Tunamkosa Mungu kwenye maisha yetu, tunashindwa vita. Tunamkosa Mungu kwenye maisha yetu, tunapigwa na adui. Tunamkosa Mungu kwenye maisha yetu, tunapata hasara. Vizazi vyetu vinaangamia, maisha yanaparanganyika kwa sababu ya kumkosa Mungu kwenye maisha yetu. Katika mambo yote ni lazima tuhakikishe tunakaa vizuri na Mungu. Lazima tuhakikishe mahusiano yetu na Mungu yanakaa sawa sawa. Lazima tuhakikishe ili tushinde vita, ili tushinde uharibifu wote uliojaa ndani ya hii dunia, ili tuweze kumkabili adui aliyesimama mbele yetu. Ni lazima tuhakikishe tunakaa na Mungu sawa sawa. Lazima tuhakikishe kizazi chetu kinakaa na Mungu sawa sawa. Lazima tuhakikishe sisi wanawake ambao Mungu anatamani tusimame kwenye kizazi chetu, anatamani tusimame kwenye taifa letu, anatamani tusimame kwenye nafasi zetu, aweze kuokoa taifa, kuokoa nchi, kuokoa mkoa wetu. Ni lazima tuamue kusimama sawa sawa na Mungu. Tukimkosa Mungu tutashindwa vita. Tukimkosa Mungu hatutaweza kushinda. Biblia inasema tutashinda zaidi ya kushinda kwa sababu tumemwamini aliyeshinda. Kumbe hakuna namna tunaweza kushinda kama hatujamwamini aliyeshinda. Hatutaweza kushinda kama hatujampata aliyeshinda. Ni lazima tuwe naye aliyeshinda kifo na kaburi. Ni lazima tuwe naye aliyeshinda mauti. Lazima tuwe naye aliyeshinda ili na sisi wenyewe tuweze kushinda. Huyu mtu wa Mungu alikuwa na maana kubwa kumwambia mfalme wa Yuda kwamba hawa watu ulio waazima hawa hawana Mungu. Nataka nikwambie, hakuna namna yote utapata msaada kwa mtu ambaye hana Mungu. Hakuna namna yote utapata msaada kwa mtu ambaye hana hekima za kimungu. Hakuna namna yote utapata msaada wa kukusaidia kwa mtu ambaye hana Mungu. Nikusaidie wewe ambaye unahangaika kutafuta msaada kwa watu, unahangaika kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji, unahangaika kutafuta msaada kwa mitume na manabii, unahangaika kutafuta msaada kwa wapiga ramli. Nataka nikwambie hawatakusaidia chochote kwa sababu umeamua kutafuta msaada kwa watu ambao hawawezi kukusaidia. Kwanza hawana Mungu ndani yake. Kitu ambacho nataka nikwambie mchana wa leo ni kitu kimoja tu, kwamba msaada pekee unapatikana kwa Mungu. Biblia inasema Mungu kwetu sisi kimbilio, msaada unaonekana tele nyakati za shida. Hakuna namna yoyote tutapata msaada kwingine isipokuwa kwa Mungu. Mungu pekee ndiye tarajio la kweli. Mungu pekee ndiye tumaini la kweli. Mungu pekee ndiye anaachilia msaada Wetu katikati ya changamoto zote tunapata msaada kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuna namna yoyote utapata msaada kwa mtu asiyekuwa na Mungu. Hakikisha kwa namna yoyote unapata msaada, hakikisha unapata msaada kwa mtu aliye na Mungu. Huyu mtu wa Mungu anamwambia mfalme wa Yuda, hawa wana wa Israeli hawa ambao unatafuta msaada kwao, he ribo sheke, hawa wana wa Israeli hawa ambao unatafuta msaada kwao, ili jeshi hili kumbuka halina Mungu ndani yake, na kwa sababu halina Mungu ndani yake, automatic utapigwa, automatic utashindwa vita moja kwa moja. Hakuna namna yote utashindwa kwa sababu hakuna Mungu katikati yao. Kitu gani nataka nikwambie? Unasema unaongea nini Consesa? Kitu ninachotaka nikwambie, hakikisha popote unapotaka msaada, hakikisha kuna Mungu wa kweli. Popote unapotaka msaada, hakikisha yuko Mungu anayeishi, Mungu aliye hai. Hakikisha popote unapopata msaada, hakikisha una uhakika kwamba kuna Mungu. Popote unapotafuta msaada, hakikisha utafuti msaada kwa mtu asiyekuwa na Mungu. Hao waganga wa kienyeji hawawezi kukusaidia kwa sababu kwanza wenyewe wanahitaji msaada. Unawezaje kuomba msaada kwa mtu anayehitaji msaada wa Mungu? Yeye mwenyewe anahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo automatic hawezi kukusaidia. Atakupa kicheko cha kitambo tu, lakini utapata maisha yenye mateso. Huyu mfalme wa Yuda alijua atapata msaada kutoka kwa wana wa Israeli. Huyu mfalme wa Yuda alijua atapata msaada kutoka kwenye jeshi la Israeli, na alijua akilipata hilo jeshi la Israeli hatashinda vita. Lakini nataka nikwambie, kwa wakati huo jeshi la Israeli alikuwa na Mungu. Kwa hiyo ndio maana aliambiwa utashindwa vita. Haleluya! Aliambiwa utashindwa vita. Hakuna namna yoyote tutashinda vita tukimkosa Mungu. Hakuna namna yoyote tutashinda tukiwa hatuna Mungu. Ni lazima tuhakikishe tumekaa na Mungu sawasawa katika mambo yote. Ni lazima tujitahidi tukae vizuri na Mungu. Tunaona baada ya mtu wa Mungu kuongea na wana wa Israeli juu ya jeshi aliloazima, anawaza pesa aliyokwisha itoa, anawaza, anasema. Naomba turudie kusoma huu mstari wa 9, mstari wa ajabu sana. Mstari wa 9 anasema, Amazia akamwambia mtu wa Mungu, lakini nifanyeje zile talanta 100 nilizokwisha wapa wana wa Israeli? Ina maana anaiona hasara, anasema tayari nimeshapata hasara, hii hela nimeshawapatia, nifanyeje? Mbona nimeshawapatia hela nyingi? Nifanyeje? Mbona nimeshapoteza hela nyingi? Nifanyeje? Mbona nimeshaingiza mtaji mkubwa lakini pesa inapotea? Nifanyeje? Mbona nimewekeza sana kwenye ndoa yangu lakini amani inazidi kupotea? Nifanyeje? Mbona huyu mume ambaye alikuwa ni mume mzuri mbona kanibadilikia? Nifanyeje? Mbona watoto wangu wamenibadilikia? Mbona ninaona hasara? Nifanyeje? Mbona nimewekeza pesa nyingi kwenye biashara lakini imepotea? Nifanyeje? Mbona nimekopa? Nifanyeje? Mbona nimekopa, nimeweka pesa kwenye biashara yangu imepotea, nimebaki na madeni. Nifanyeje? Mbona nimewapa pesa ili jeshi la Israeli ili waje wanisaidie kushinda vita, lakini sasa mbona hii pesa yangu imeshapotea? Huyu mtu anajibiwa kitu cha ajabu sana na mtu wa Mungu. Anamwambia, nifanyeje zile talanta 100 nilizowapa jeshi la Israeli? Mtu wa Mungu akajibu akamwambia, haleluya, Bwana anaweza kukupa zaidi sana ya kuliko hizo. Bwana anaweza kukupa zaidi. Nisikilize, ni pointi yangu hapa. Anasema Bwana anaweza kukupa zaidi sana ya kuliko hizo. Bwana anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Bwana anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Bwana, Bwana, Bwana Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Kuna wanawake wengi mnapitia maumivu magumu, mioyo imekufa ganzi, mna majeraha ndani ya mioyo yenu kwa sababu mmepoteza vitu vya thamani kwenye maisha yenu. Mmepoteza vitu vizuri mlivyovipenda, mmepoteza amani ambayo mlipenda kwenye ndoa zenu, mmepoteza vitu vya thamani. Ulikuwa na biashara nzuri imekufa, ulikuwa na mtaji mzuri umekufa, ghafla umepata depression, umepata stress, umeumia moyo, moyo umekufa ganzi. Nataka nikwambie wewe mwanamke unayenisikiliza, ambaye wakati mwingine umepitia mambo magumu, moyo umechoka, moyo umekata tamaa, unavuja damu. Hey, mchana wa leo nataka nikutie moyo wewe uliyepoteza marafiki wa muhimu, wewe uliyepoteza vitu vya muhimu, umepoteza watu wa muhimu kwenye maisha yako, umechoka, umekufa ganzi, umeinama, ujisikii kuendelea. Sikia neno la Mungu, sikia neno la Mungu mchana wa leo nikutie moyo.
Bwana anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Bwana anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Wewe uliyepoteza watu wa muhimu, nataka nikwambie ghala la Mungu limejaa sana watu wazuri kwa ajili yako. Wewe uliyepoteza mtaji wako, nataka nikwambie Bwana anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Wewe uliyepoteza ndoa, Bwana anaweza kurejeshea ndoa yako. Ribo shaka, Bwana anaweza kurejeshea ndoa yako tena ikarejea kwa viwango vikubwa zaidi ya ilivyokuwa. Bwana anaweza kumrudisha mume wako tena akarudi akiwa mzuri na mwenye tabia nzuri zaidi alivyokuwa mwanzo. Bwana anaweza kumbadilisha mume wako ule aliyetekwa na kahaba, Bwana anaweza kumtoa. Cha muhimu tu ni wewe kukaa na Mungu. Biblia inasema Bwana anaweza kurejesha zaidi ya ulichopoteza. Ndoa yako imevunjika, Bwana anaweza kuirejesha. Usikate tamaa. Biashara yako imeharibika, Bwana anaweza kuirejesha. Ribo shaka, umri wako umeenda, unasema mbona umri wangu umeenda sana? Ni binti umekaa kanisani, umri wako umeenda sana. Watu wanaanza kukusonta kidole, wanasema huyu hataolewa, wanasema huyu hataolewa, umri umeenda. Vijana kanisani wameoa, wamebaki wadogo wadogo. Tunataka nikwambie Bwana anaweza kukupa mume wako. Bwana atarejesha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na perere na madumadu. Angalia kitabu cha Yoeli, ribo shaka. Haleluya. Angalia na mimi kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ya pili. Kitabu cha Yoeli sura ya pili. Haleluya. Kitabu cha Yoeli sura ya pili. Kitabu cha Yoeli sura ya pili. Biblia inasema kuanzia mstari wa 25. Nataka nikusomee maneno haya. Ni mazuri sana. Haya maneno ni mazuri sana. Nitakusomea kitabu cha Yoeli sura ya pili kuanzia mstari wa 25 na 27. Nitakusomea maneno mistari mitatu. Inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madubadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu, aliyewatendea mambo ya ajabu. Mstari wa 26 anasema, watu wangu hawatatayarika kamwe, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Ukiangalia huu mstari wa 26, ukiangalia huu mstari wa 26 na mstari wa 27, kuna maneno ameyarudia. Na maana ya kurudia neno ina maana ni kulitilia mkazo. Nikirudia neno zaidi ya mara mbili, ina maana nimelitilia mkazo na ni la muhimu sana kulizingatia. Ukiangalia mstari wa 26 mwishoni anasema na watu wangu hawatatayarika kamwe. Ukiangalia mstari wa 27 mwishoni anarudia anasema na watu wangu hawatatayarika kamwe. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema vizuri sana. Inasema and my people shall never be ashamed. Kwa maana nzuri kabisa anasema na watu wangu hawataaibika kamwe. Mungu hatakuacha uaibike hata kama biashara imekufa. Nataka nikwambie wewe rudi tu kwa Bwana. Mungu hatakuacha uaibike. Mungu hataacha hiyo ndoa ivunjike uaibike. Mungu hataacha watoto waharibikiwe. Ni wewe tu kukaa sawa sawa na Mungu. Mungu hatakuacha hiyo mimba itoke. Nataka nikwambie Mungu hataruhusu. Ni wewe tu kukaa sawa sawa na Mungu. Mungu anasema na watu wangu hawatatayarika kamwe. Ni wewe tu kukaa sawa sawa na Mungu. Biblia ya Kiingereza inaniambia neno zuri, inasema and my people shall never be ashamed. Watu wa Mungu hawatatayarika kamwe. Watu wa Mungu hawataaibika kamwe. Biblia inasema wale wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Kwa lugha nyepesi, hawataaibika. Kwa lugha nyepesi, Mungu hawezi kuwaacha. Kwa lugha nyepesi, Mungu hawezi kuwaacha waharibikiwe, hata kama mambo yameshaharibika. Ni wewe tu nataka nikwambie. Nimekwambia neno langu la leo linasema Mungu anaweza kurejesha zaidi ya ulichopoteza. Yamkini umekipoteza kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe uelewi. Ni wewe tu kuamua kurudi kwa Bwana. Biashara yako imarike. Mungu, hata kama mambo ni mabaya, mambo ni magumu, hata kama mambo yameenda tofauti na ulivyotarajia, wewe rudi tu Kwa Bwana. Wewe rudi tu kwa Mungu, mwambie Mungu nimerudi tena. Mungu hawezi kukuacha. Sijawahi iona. Daudi akasema, toka nimekuwa kijana mpaka nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Mungu hawezi kukuacha as long as umemtumainia wewe, as long as umemwangalia yeye, as long as umemtumainia yeye, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hatakuacha uaibike. Anasema watu wangu hawatatayarika kamwe, watu wangu hawatatayarika kamwe. Mungu hatakuacha uaibike. Mungu hatoacha watoto wako waharibike. Mungu hatoacha ndoa yako iharibike. Mungu hatoacha biashara yako ife. Mungu hatoruhusu, hatoruhusu. Nataka nikwambie wewe, ng'ang'ana tu na Bwana, hata kama mambo yameparaganyika, hata kama mambo yameharibika, hata kama unaona mambo yameshakufa kabisa, Bwana anaweza kuyafufua tena. Hata kama unasema dada, unaongea nini? Biashara ishakufa, ishafunga. Nataka nikwambie Bwana anaweza kuifufua. Unasema dada, unaongea nini? Mimi na mume wangu tumeshatengana, kila mtu ameshashika cha kwake. Nataka nikwambie Bwana wa ufufuo anaweza kufufua ndoa yako tena. Bwana anaweza kurejesha kilichopotea. Anamwambia yule mtu wa Mungu, anamwambia mfalme wa Yuda, Mungu anaweza kukurejeshea kilichopotea zaidi ya ulichopoteza. Bwana anaweza kurejesha biashara yako zaidi ya ulichopoteza. Bwana anaweza kurejesha amani ya ndoa yako iliyopotea. Bwana anaweza kuirejesha. Bwana anaweza kurejesha huo upendo uliopotea na kupungua kwenye ndoa yako. Ribo saka. Bwana anaweza kukusaidia. Yoeli anatuambia kwenye kitabu cha Yoeli, Mungu anatuambia watu wangu hawatatayarika kamwe. Zaidi anasema nitarejesha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na perere na madumadu, hiyo miaka iliyopotea, hiyo miaka ya hasara, hiyo miaka ambayo umetembea gizani, hiyo miaka ambayo umepata hasara. Biblia inaniambia Bwana anaweza kurejesha. Biblia inaniambia Bwana anaweza kurudisha. Ni wewe tu kuamua kurudi kwa Bwana, ni wewe tu kuamua kumtumainia Bwana, ni wewe tu kuamua. Ribo sakarabo. Haijalishi umepoteza kazi, haijalishi umepoteza biashara, haijalishi umepoteza watu wa muhimu. Wakati mwingine wanawake wamepitia mambo magumu mazito, wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza watoto wao. Nataka nikwambie Mungu anakupa watoto wengine wazuri. Wengine wamekuwa wakibeba mimba zinatoka. Leo rudi kwa Bwana Mungu wa majeshi. Hiyo mimba, hiyo mimba, hiyo mimba utakayobeba tena haitatoka, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe, hatoacha uaibike. Wewe uliyetafuta nani mimba muda mrefu, umekaa kwenye ndoa muda mrefu haujapata watoto, nataka nikwambie hiyo miaka iliyoliwa na nzige na madumadu, uliokaa muda mrefu bila kupata watoto, Bwana atarejesha. Bwana atarejesha, na mimba utabeba, na mtoto utapakata kwa jina la Yesu. Na mimba utabeba, na mtoto utapakata kwa jina la Yesu. Hizo mimba zinazotoka hazitatoka tena, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu Bwana atatuma jeshi la malaika walindao watoto tumboni, watawalinda watoto wako tumboni. Bwana atakupa watoto tena. Wewe ambaye hujapata watoto, Bwana atakupa watoto. Wewe uliyepoteza mtoto, Bwana atakupa mtoto tena. Ribo shente rebo saya. Na uzuri vile vya Bwana vinavyokuja vinakuwa vizuri zaidi ya tulivyovipoteza, vinakuwa vizuri zaidi ya tulivyovipoteza. Wewe tu ng'ang'ana na Bwana, mtu wa Mungu. Mwanamke mwenzangu, ng'ang'ana na Bwana. Bwana atarudisha miaka iliyoliwa na nzige. Bwana atarudisha vilivyoharibika. Bwana atarudisha vilivyopotea. Bwana atafinyanga tena hiyo ndoa yako, ataifanya iwe nzuri zaidi ya ilivyokuwa. Mungu akamwambia Yeremia, angalia yule mfinyanzi anavyofinyanga kile chombo, anavyokifinyanga finyanga, akiona akijakaa sawa anakiharibu na kufinyanga kingine. Huenda uko nyakati ambazo Bwana ameharibu ili afinyange kingine kizuri zaidi. Huenda uko nyakati ambazo biashara imeharibika ili Bwana afinyange nyingine zaidi. Huenda uko katika nyakati ambazo ndoa imeparaganyika ili Bwana akutengenezee nzuri zaidi. Nataka nikwambie, Bwana aliyeumba anaweza kutengeneza kizuri zaidi. Bwana aliyeumba anaweza kutengeneza kizuri zaidi. Bwana aliyemuumba huyo mume wako anaweza kumfinyanga kwa upya akatengeneza mwanaume mzuri zaidi. Huyo mwanamke ambaye amekubadilikia, wewe mwanaume unayenisikiliza, nataka nikwambie, Wewe huwezi kumsaidia, kumpiga huwezi kumsaidia. Ni wewe tu kurudi kwa Bwana aliyemuumba. Kumpiga mke wako haitokusaidia, zaidi sana itamwongezea stress na maumivu. Kitu nataka nikwambie, ribo shaka, ni wewe tu kurudi kwa Mungu aliyemuumba. Mungu akamfinyanga kwa upya, Mungu akatengeneza kitu kipya. Bwana anacho kitu chema cha kutusaidia. Ni wewe tu kung'ang'ana na Bwana. Anasema watu wangu hawatatayarika. Bwana hatakuacha uaibike katikati ya hiyo vita unayopitia, katikati ya hiyo vita inayopitia, katikati ya hizo changamoto unazopitia, iwe ni kazini kwako, iwe ni kwenye biashara zako, raba seke, nataka nikwambie Bwana anaweza kukusaidia. Haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani. Anasema wajapopita kwenye maji mengi, ndiyo kumbe maji mengi yapo, kumbe vita ipo, kumbe changamoto zipo. Kuna nyakati watu wote wanaweza kukugeuka, kuna nyakati watu wote wanaweza kukuona ufai, lakini nataka nikwambie mwanamke unayenisikia, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikia, Mungu bado anayo nafasi kwa ajili yako. Mungu bado anao watu wengi wazuri kwa ajili yako. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usichoke. Mungu anao watu kwa ajili yako. Mungu anaweza kukusaidia. Mungu anaweza kukutetea katikati ya changamoto, katikati ya maumivu makali ulionayo. Ni wakati wa kufuta machozi na kumwelekea Mungu. Mwisho wa siku Mungu ndiye mwenye kila kitu. Hakuna sababu ya kulia, hakuna sababu ya kusononeka. Ni wewe tu kuwekeza kwa Bwana, ni wewe tu kuwekeza kwa Mungu. Hakuna sababu ya kulia tena mwanamke. Amka ulipoinuka, iambie nafsi yako inuka, inuka, imwangalie Bwana, inuka umtumainie Bwana. Robo shente rebo saya. Usikate tamaa, usichoke, usivunjike moyo. Bwana anaweza kukusaidia. Bwana anaweza kurejesha vilivyopotea na vilivyoibiwa. Bwana ribo saka anaweza kukupa zaidi ya ulichopoteza. Umepoteza marafiki wa muhimu, Bwana bado anao wengi kwa ajili yako. Umepoteza biashara, Bwana anazo biashara nyingi kwa ajili yako. Baraka za Mungu ni nyingi, ghala la Bwana limejaa kwa ajili yako. Ni wewe tu kufuta machozi na kuamua kuinuka kumwangalia Bwana. Unasema dada Consesa, unasema nini? Hakuna namna yoyote tutavuka na kushindwa na kushinda vita tukimkosa Mungu. Hakuna namna yoyote utashinda, mtu wa Mungu, kama ukimkosa Mungu kwenye maisha yako. Huyu mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Yuda, ili jeshi ulilolichukua halitaweza kukusaidia kuwakabili maadui zako, kwa sababu hili jeshi halina Mungu. Nami nakwambia hao waganga wa kienyeji unaowatafuta wakusaidie matatizo yako hawawezi kukusaidia kwa sababu hawana Mungu. Utashindwa vita. Huyo mganga hawezi kuiponya ndoa yako mwanamke. Nimekuwa naona wimbi kubwa la wanawake wakienda kwa waganga wa kienyeji, lakini nataka nikwambie waganga wa kienyeji wenyewe wanahitaji msaada wa Mungu. Ni wewe tu kuamua. Amua tu uwekeze maisha yako kwa Bwana. Hizo mimba zinazotoka hazitotoka tena. Hilo tumbo lisiloshika uzao litashika tena. Maana kwa Mungu hakuna hasara. Tukimtumainia Bwana, anasema wale wanaomtumainia ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima Sayuni. Biblia inasema wamungojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu, wataruka juu kama tai. Hiyo ndiyo raha ya kumungoja Bwana. Hiyo ndiyo raha ya kumtumainia Bwana. Hiyo ndiyo raha ya kurudi kwa Bwana. Wewe uliyepoteza direction na Mungu wako, leo nataka nikuunganishe na Bwana. Leo nataka nikuunganishe na Mungu wako. Wewe unayesema nitaanzia wapi, pako pa kuanzia. Lazima umrudie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo utaweza kushinda. Hakuna namna yoyote utaweza kushinda kama una Yesu. Na wewe unayesema dada Consesa nimekusikia, na wewe unayesema dada Consesa nimekusikia, ninaomba sasa nijue nafanya nini. Nami nataka nikwambie ufanye kitu kimoja. Mpe Yesu maisha yako. Na wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako, weka mkono wako mmoja kifuani. Nataka nikuombee.
Anza kurudia na mimi maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ninaomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. E Bwana Yesu, ninaomba unipokee kuanzia sasa, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakukubali wewe Yesu, kuanzia sasa ukatawale maisha yangu. Ondoa yote yasiyofaa, nirejeshe furaha ya maisha, nirejeshe radha ya maisha, maana ni mpango wako Yesu niishi kwa amani na kwa furaha, katika jina la Yesu, amen. Endelea kuweka hivyo hivyo mkono wako kifuani, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini kabisa wewe ni Bwana, ninaamini kabisa wewe ni Mungu, sina mashaka na wewe. Wewe unayerejesha vilivyopotea, wewe unayerejesha vilivyokufa, wewe unayerejesha ribo sekerebo koriaba. Ninamwombea mtumishi wako huyu anayekunisikiliza. Yupo aliyerudisha maisha yake kwako, yupo aliyekugeukia Bwana. Ninaomba usimwache, ninaomba usimwache kuanzia sasa. Ninaomba umtendee mema. Ninaomba hata kwa yule anayepita katika nyakati ngumu, yule anayepita katika changamoto, Bwana. Bwana, najua unaweza kumpa zaidi alichopoteza. Ninajua unaweza kumpa zaidi alichopoteza. Bwana, wengine wanatamani watoto. Bwana, naomba ukawape watoto. Wengine ndoa zimeparanganyika, zimekufa. Yesu wa uzima, naomba ukazirejeshe. Amani zimepotea kwenye ndoa. Yesu, naomba ukarejeshe. Mkono wako wenye huruma na rehema ukasimame. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Wewe unayetamani kuendelea kupata msaada, hebu nitumie message kupitia namba 0766 84 19 12. Wewe unahitaji msaada wa Mungu, hebu nitumie message. Lakini kuna watu Bwana amewaponya na kuna watu mmempa Bwana Yesu maisha yenu. Wewe uliyempa Bwana Yesu maisha yako, nitumie pia message kupitia namba 0766 84 19 12. Nitumie message kupitia namba 0766 84 19 12, nami nitakupigia au nitakujibu message nikikuelekeza cha kufanya. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata kwenye madhabahu hii ya 98.5 Redio Rumuli. Mungu akubariki sana. Naitwa Consesa Adiri, ninapatikana pale TAG Migera. Namba yangu ya simu niyo nimekupatia ni 0766 84 19 12. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Amen.